Dhamira ambayo kwa muda wote wa utumishi wangu kwa chama hiki ilibebwa na imani yangu thabiti kwamba safari ya Chadema ni safari ya matumaini, safari ya kuijenga Tanzania mpya inayosimama juu ya misingi imara ya haki, uhuru, demokrasia na maendeleo ya watu. Hata hivyo, tunapaswa kutambua ukweli usiopingika kwamba safari hii, katika mchakato wa kusimamia na kutetea misingi hiyo, nimekumbana na matatizo lukuki bila ukomo, fitna za kila aina, hila za wazi na za kificho, propaganda za kupotosha, chuki, uongo na uzushi wa kutaka kukipasua ama kukigawanya chama chetu. Haya yote nimekuwa nikiyakabili kwa ujasiri mkubwa na mapambano makali, nikiongozwa na uvumilivu, unyenyekevu, hekima na busara. Si kwamba nilikuwa ninamwogopa yeyote, bali nilitaka kuhakikisha kuwa ninapomaliza safari yangu ya uongozi wa chama hiki, naondoka huku nikiwa nimekiacha chama kikiwa salama, kikiwa na misingi na mifumo thabiti, na kikiwa tayari kuendelea kuwatumikia Watanzania kwa uadilifu na kwa nia ya dhati ya kuleta uhuru na mabadiliko ya kweli. Napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru wengi walioshiriki uasisi na ujenzi huu wa chama waliotangulia mbele ya haki na wachache sana ambao bado wapo hai. Katika orodha ya wale waasisi wa kwanza kabisa wa Chadema 20, basi kama tumebaki hai hatuzidi watatu. Wengine wote wameshatangulia mbele ya haki, na ni kwa sababu wakati tunaasisi chama hiki miaka 33, wale wazee walioasisi chama hiki walikuwa tayari wana umri wa kustaafu. Napenda kuchukua kwa hiyo, aidha na washukuru viongozi wengine wote na wanachama walioshiriki na wanaoendelea kushiriki kwa hali na mali wakati wote kukijenga chama na kukilinda chama hiki. Kazi ya ujenzi wa chama cha siasa cha upinzani katika nchi za Kiafrika haijawahi kuwa kazi rahisi. Ni kazi iliyojaa maumivu na inayohitaji sio tu ujasiri wa kibinadamu bali ulinzi wa Mungu. Miaka 12 ya kwanza ya Chadema iliongozwa na watangulizi wangu, Mzee Edwin Mtei kuanzia mwaka 1992 hadi mwaka 1998 na Mzee Bob Mohamed Mnyanga Makani kutoka mwaka 1998 hadi mwaka 2004. Huko nyuma wazee wetu hawa walifanya kazi Benki Kuu ya Tanzania kama gavana na naibu gavana. Aidha, kwa nyakati tofauti walikuwa watumishi waandamizi katika nafasi tofauti tofauti katika serikali ya awamu ya kwanza na awamu ya pili. Walipoasisi chama, mmoja alikuwa mwenyekiti wa kwanza na mwingine akawa katibu mkuu wa kwanza. Nitumie fursa hii adhimu kueleza kwa kifupi baadhi ya mambo muhimu yanayobeba historia ya chama hiki, mambo ambayo huenda wengi wenu hamyajui. Chadema ilianzishwa katika kipindi cha mpito muhimu katika historia ya taifa letu, wakati ambapo matumaini ya wananchi kwa mfumo wa kijamaa yalikuwa yametoweka kufuatia changamoto za kiuchumi na kijamii zilizotokana na sera za kijamaa. Wakati tunaunda chama hiki, wengi wetu tulikuwa wafanyabiashara, wajasiriamali na wafanyakazi waandamizi wenye maono makubwa ya Tanzania mpya. Tulikuwa na lengo moja kuu, kujenga chama ambacho hakikuwa cha kijamaa bali chenye mrengo wa kati kulia, Center Center Right Party, chama cha kidemokrasia kinachoweza kutimiza matarajio ya Watanzania waliokuwa wanatamani mabadiliko makubwa yenye maana na yanayoweza kuboresha maisha yao. Tulidhamiria kuwa Chadema iwe jukwaa la matumaini, taasisi ya kisiasa inayojikita katika misingi ya haki, uhuru, demokrasia na maendeleo ya watu kama nilivyoeleza hapo juu kwenye utangulizi wangu. Hatukuwa tunaanzisha chama kwa ajili ya kushindana na vyama vingine tu, bali kuleta mwelekeo mpya wa kisiasa na kifikra uliojaa uwajibikaji, na unaojali maslahi ya kizazi kile na vizazi vijavyo. Katika kipindi cha miaka 12 ya mwanzo wa chama chetu, wazee wetu waasisi walifanya kazi kubwa na ya kihistoria ya kujenga misingi thabiti ya kiitikadi, yaani ideology, pamoja na kuunda sera za msingi ambazo zimeendelea kuwa nguzo ya chama chetu mpaka leo. Misingi na sera hizi hazikuwa za kawaida. Zilikuwa zenye maono makubwa kiasi kwamba hata baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alizikubali na kuziheshimu na hata kulitangazia taifa kwamba amesoma yote, lakini ameridhika kwamba Chadema ina sera bora kuliko vyama vingine vyote. Wakati wazee wetu hawa waanzilishi walipoanza utumishi wao ndani ya chama hiki, mimi nilikuwa kijana mdogo nikiitazama safari yao kwa mshangao na heshima kubwa. Leo ninaposimama mbele yenu, niko katika umri ule ule ambao wao walikuwa nao walipochukua jukumu hili la kihistoria. Wazee hawa hawakuondoka madarakani kwa sababu walitaka kung'atuka. Waliamua kuondoka kwa sababu walikuwa wametimiza wajibu wao mkubwa wa kujenga chama imara chenye itikadi na sera madhubuti. Ni muhimu tukumbuke kuwa Mzee Edwin Mtei, mmoja wa waasisi na mwenyekiti wa kwanza wa chama, aliondoka akiwa na umri wa miaka 68 baada ya kuweka misingi thabiti ya uongozi. Miaka mitano baadaye, Mzee Bob Makani aliyekuwa na mchango mkubwa kama mwenyekiti wa pili, naye alikamilisha safari yake ya uongozi akiwa na umri karibu sawasawa na ule wa Mzee Mtei, yeye akiwa na miaka 67. Wote wawili waliondoka si kwa sababu ya kushindwa, bali kwa sababu walikuwa wamekamilisha kazi yao ya kuimarisha itikadi na sera ambazo leo tunazienzi kama urithi wao wa kisiasa. Mifano yao ni darasa kwetu sote kwamba uongozi wa kweli haujengwi kwa kupuuza misingi, bali kwa kuimarisha kile walichokianzisha waasisi wetu. Leo ninaamini tunalo jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba kazi yao haipotei, bali inazidi kupanuka kwa kizazi cha sasa na hata vizazi vijavyo. Binafsi nilijifunza mambo muhimu kwao: unyenyekevu, upendo, mshikamano, kutojikweza, kuheshimu mchango wa kila mmoja wa kila ngazi, na zaidi ya yote, wote walikuwa team builders. Personal glorification haikupewa nafasi kabisa ndani ya taasisi yetu, na wote waliheshimu sana utawala wa katiba ya chama chetu. Ndugu wahariri, wanahabari na Watanzania wenzangu, nilipokea kijiti cha kukiongoza chama chetu tarehe 14 Septemba mwaka 2004. Katika miaka hiyo 20, ni kipindi cha miaka 11 tu ya kwanza kati ya mwaka 2004 mpaka 2015 ambapo tulifanya kazi kikamilifu ya kujitoa na kukitransform chama chetu ili kiweze kujijenga kama chama makini na chama cha kisasa. Leo hii nataka kukumbusha kuhusu transformation ya Chadema katika kipindi cha miaka hiyo 10 ambayo ni kiini cha utumishi wangu halisi. Katika kipindi hiki tulipiga hatua kubwa na za kihistoria ambazo zimetufanya tuwe chama kikuu cha upinzani nchini. Mafanikio hayo sio tu hayakuletwa na mimi peke yangu, bali yaliletwa na mamia na maelfu ya viongozi wenzangu wa ngazi mbalimbali, kuanzia ngazi za taifa, ngazi za mikoa katika wakati ule na hata ngazi za chini. Tulifanya mageuzi makubwa ya kimfumo ndani ya chama chetu. Kwanza, nilipoingia madarakani mwaka 2005, mwaka 2004, niliwaambia kamati kuu ya chama wakati huo wananikabidhi chama kwamba nilikubali kuwa mwenyekiti kwa misingi kwamba tungefanya mabadiliko makubwa ya kimfumo na kimuundo ili chama chetu kiweze kujiendesha kwa ufanisi zaidi. Kwa hiyo tulikubaliana na kuanza kuandika upya katiba ya chama Tukaandika upya kanuni zote za chama, itifaki ya chama, maadili ya chama na miongozo mbalimbali ya kukiongoza chama chetu. Kwa wale ambao wamebahatika kuisoma katiba ya Chadema watakiri kwamba katiba ya Chadema na kanuni zake iko very very comprehensive, ina cover maeneo mengi.